Mami. Vipi kwako wewe hiyo kwako umeipokea ama na wewe ndio upo kwenye kipengele hicho?
Mimi kwanza kulelewa sitaki, kwa sababu ukilelewa unapata unaishi kwa masharti. Yaani kulelewa ni kama mali za mganga. Unaweza kwamba ulale kwenye kaburi au ulale chini ya kitanda. Sasa ukilelewa unaweza kwamba rudi saa 1, rudi saa huwezi kuwa ufanya muziki kwa umelelewa kwa sababu masharti yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nipo mwenyewe najitegemea mwenyewe, napambana mwenyewe, nafanya muziki mwenyewe. Kwa hiyo unavyoona nimetupia hivi ni mimi mwenyewe.
Kwa hiyo jeshi la mtu mmoja.
Kuna nguvu ya mtu hapa, hii nguvu ya umma.
Nguvu yake mwenyewe. Na unawaambia ni vijana ambao pengine ndio kazi yao ambao wamelelewa, wapo kwenye, yani hawajitume lakini wanasubiri kuletewa, wakati ni vijana kabisa ambao tulitegemewa wawe nguvu au wawe nguzo ya jamii. Vipi, unawaambia nini?
Nachowaambia kauli moja kwamba mtegemea cha ndugu ufa maskini na mtegemea cha sugar mami ufa bila mali. Kwa hiyo mama yule akiondoka akimpata kijana mwingine, si anachukua vitu vyake.
Okay.
Unabaki na nini? Ubaki na kitu.
Okay.
Kwao watafute vya kwao, ufanye vya kwao ili waendeleze maisha vijana wenzangu.
Okay.